Sikia mtumishi wa Mungu, ujumbe huu tunakuletea. Mungu ni mwema, amekupa nafasi ya kutumika shambani mwake. Ulichunge kundi la Mungu, si kwa kulazimishwa, bali kwa moyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, tena pasipo manung'uniko. Sikia mtumishi wa Mungu, ujumbe huu tunakuletea. Mungu ni mwema, amekupa nafasi ya kutumika shambani mwake. Ulichunge kundi la Mungu, si kwa kulazimishwa, bali kwa moyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, tena pasipo manung'uniko.
Ujitunze nafsi yako na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amekuweka wewe kuwa mwangalizi. Ujitunze nafsi yako na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amekuweka wewe kuwa mwangalizi ndani yake, upate kulilisha kanisa lake Mungu alilonunua kwa damu yake msalabani, yeye mwenyewe ndani yake, upate kulilisha kanisa lake Mungu alilonunua kwa damu yake msalabani, yeye mwenyewe.
Sikia mtumishi wa Mungu, ujumbe huu tunakuletea. Mungu ni mwema, amekupa nafasi ya kutumika shambani mwake.
Sadaka bahasha hii ni baadaye.
Ulichunge kundi la Mungu, si kwa kulazimishwa, bali kwa moyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, tena pasipo manung'uniko.
Bahasha hii ni baadaye kule mwishoni. Sasa hivi sadaka ya kawaida. Bahasha hii tutaitoa baadaye kabisa mwishoni. Asante.
Sikia leo mtumishi wa Mungu, sikia leo na uelewe, mkono wa Bwana uko juu yako, tena Bwana kakupaka mafuta. Sikia leo mtumishi wa Mungu, sikia leo na uelewe, mkono wa Bwana uko juu yako, tena Bwana kakupaka mafuta, ukawahubirie watu habari njema, ukawatangazie kutenda mema, ukawe mfano mbele ya mataifa, ukawaongoze watu duniani. Majivuno na kupenda fedha ni adui kwa kazi ya Mungu, ukawahubirie watu habari njema, ukawatangazie kutenda mema, Ukawe mfano mbele ya mataifa, ukawaongoze watu duniani. Majivuno na kupenda fedha ni adui wa kazi ya Mungu.
Katika huduma yako utakutana na mengi, kuchukiwa na watu kwako ni lazima.
Utakutana na mengi, kuchukiwa na watu kwako ni lazima. Katika huduma yako utakutana na mengi, kuchukiwa na watu kwako.
Katika huduma yako utakutana na mengi, kuchukiwa na watu kwako ni lazima.
Kuna wakati
Kuna wakati utaumizwa moyo kiasi kwamba waweza kutoa machozi.
moyo machozi, kuna wakati utaumizwa wewe kiasi kwa
Kuna wakati utaumizwa moyo kiasi kwamba waweza kutoa machozi.
tegemee Mungu
Mtegemee Mungu katika mambo yote, katika huduma yako utafanikiwa.
katika huduma yako mtegemee Mungu leo katika huduma yako
Mtegemee Mungu katika mambo yote, katika huduma yako utafanikiwa.
usichoke kuongea na Mungu katika huduma yako nawe usichoke
Usichoke kuongea na Mungu katika huduma yako utafanikiwa. Usichoke kuongea na Mungu katika huduma yako utafanikiwa.
katika huduma yako nawe katika huduma yako usichoke, chukiwa na watu kwako ni lazima.
Katika huduma yako utakutana na mengi, kuchukiwa na watu kwako ni lazima.
Katika huduma yako
Katika huduma yako utakutana na mengi, kuchukiwa na watu kwako ni lazima.
kuchukiwa na watu kwako ni lazima. Kuna wakati moyo na tena machozi, kuna wakati utaumia kiasi kwamba waweza kutoa machozi.
Kuna wakati utaumizwa moyo kiasi kwamba waweza kutoa machozi. Kuna wakati utaumizwa moyo kiasi kwamba waweza kutoa machozi.
Tegemee Mungu wako katika mambo yote, katika huduma yako nawe mtegemee Mungu katika maisha yako, katika huduma yako nawe usichoke kuongea na Baba, zungumza na Baba.
Mtegemee Mungu katika mambo yote, katika huduma yako utafanikiwa. Mtegemee Mungu katika mambo yote, katika huduma yako utafanikiwa. Usichoke kuongea na Mungu katika huduma yako utafanikiwa.
Usichoke kuongea na Mungu, zungumza na Bwana yako katika huduma yako nawe katika huduma yako nawe
Usichoke kuongea na Mungu katika huduma yako utafanikiwa. Katika huduma yako utafanikiwa. Katika huduma yako utafanikiwa.